Angalia alivyopendeza. Sasa blaza, kuanzia kiatu, saa kali, simu na miwani juu. Kuna watu pale nje wanakuja na keki. Umeona? Wamebeba keki. Sasa tunataka tuwakaribishe kutoka pale mbali, unajua wanasumbuka. Wewe blaza, unatuchangia shilingi ngapi ili waingie kwanza? Unajua gharama, keki imetengenezwa kwa gharama. Unatuchangia shilingi ngapi kwanza ili waingie?
Nashukuru sana. Sijana nauli eh? 500 tu kutoka hapa kufika hapa ni karibu sana.
Yaani imalize kiongozi. Wewe unachangia shilingi ngapi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa wanaoingiza keki nitawachangia kwa shilingi 1000.
Amen. Sasa muone mhasibu pale. Muone mhasibu pale kwanza. Muone mhasibu. Muone mhasibu kwanza. Mhasibu anatuchangia wewe kwa 1000. Madam, umependeza. Yaani umependeza. Hajakwambia. Ukweli ni kwamba umependeza. Tunataka kuingiza keki. Umeona? Wewe unatuchangia shilingi ngapi? Wewe usikimbie, wewe. Kaa hapa, hatoki mtu. Hakuna kutoka. Madam, tuambie vizuri.
Mimi nitachangia 1000.
Keki. Amina. Wewe andika 1000. Andika hapo 1000. Unajua kuenda kurudi kucheza cheza bado. Sikiliza. Bado tuhamie huko. Madam, shikamoo. Tuna watu wanabeba keki. Keki yetu ni nzuri, imepambwa vizuri. Sasa tunataka tuisingize humo ndani. Unaona tuchangie shilingi ngapi ili tuiingize?
Mimi nitatoa 5,000 lakini naomba isiingie.
Unaomba isiingie? Sasa sikiliza. Unajua kasema yeye isiingie. Sasa ili ingie tunabidi tuzidi kiwango, si ndio? Sikia, msikimbie. Ili izidi inabidi fanye tuzidi kiwango. Tunahamia meza kuu sasa. Tunahamia meza kuu. Mwenyekiti wa mkoa. Makofi kwanza kwa mwenyekiti wa mkoa. Mwenyekiti wa mkoa. Tuna keki. Madam pale kasema tusiingize kwa ajili katoa 5,000. Sasa tunabidi tumzidi ili ingie. Mwenyekiti, hili naliachia kwako. Sisi tunataka tule keki.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu amesema isiingie, kwani lazima niseme ingie?
Sisi tunataka tule keki sasa, au utaiendeleza ikae nje?
Wacha nimuunge tu mkono na mimi naweka 5,000 isiingie.
Imekuwa 10,000. Isiingie, imekuwa 10,000. Tunazidi sasa. 10,000. Mnakimbia. Ngoja nirudi meza kuu. Tunarudi meza kuu. Madam, tunataka tule keki. Sema wametuzuia kwa ajili ya mchango wao 10,000. Sisi tunataka tuile. Tunaingiza kwa shilingi ngapi? Wewe tunaomba tuokoe hapo.
Mimi namuongezea mwenye. Halo.
Nakusikiliza.
Mimi namuongezea mwenyekiti hapo 1000 isiingie.
Amina. Imekuwa 11,000 haingii jamani. Tunafanyaje sasa? Jamani haingii hivyo. Haingii hivyo jamani. Asa tunakuja kwako kiongozi wa kwaya. Unajua kiongozi wa kwaya? Zile staili zile tumeziona zile. Kiongozi wa kwaya. Karibu sana kiongozi. Tunataka tupunguze hata deni.
Mpunguzi mimi naongeza na mimi naongeza 1000 hapo.
1,000 kwa 12,000 isiingie. Asante sana wewe, andika isiingie. Eti kiongozi, tunataka tuingize keki yetu. Keki ingie tule kwanza, alafu mambo mengine endelee. Tunaizuia kwa shida. Hebu tuokoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hapa mmenishtua.
Lazima ushtuke. Yaani sisi tunataka tule keki wanatuzuia. Hilo jambo sio la kikawaida ujue.
Sio la kawaida lakini
Hata
hamna, ngoja kwanza nifikirie. Kwenye akaunti yangu imeingia hela ila mpaka nitakapoenda kuitoa. Mimi naomba 5,000 hiyo keki isiingie.
Amina, imekuwa 17,000 keki haingii. Sasa unajua mwenyekiti kaniita, ameninong'oneza hapa eti niwaonee huruma, eti kweli, eti mnakubali? Bado jamani. DJ, hebu niitie watu wameonea huruma. Mwenyekiti si umewasamehe? Hebu nakuaje? Mwenyekiti si tumewasamehe, keki ingie. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Eti wahitimu niwasamehe nisiwasamehe? Nataka nisamehe. Naomba 1000 ya ghafla ghafla niwasamehe. Mwenye 1000 nipe.
Mtutolee 1000 tumefuta deni lote.
Mama yule kule.
Tupate 20,000, 3,000 jamani, njoo. Wahitimu hapa mko 20, tunataka 3,000 keki ingie. La sivyo shughuli inaishia hapa hapa, keki tunaenda kula wenyewe. Tunataka 3,000. Pitisha hapa 3,000 ipatikane. 3,000. 3,000 haingii. Haingii keki jamani. Haingii jamani, tunasubiria hapa. Muda unaenda, ujue na kalamu na keki. Imefika. Imekamilika. Sasa watu wangu mliojiandaa kwa ajili ya kuingiza keki, naomba makofi kwao jamani. Wameweza. Watu wangu mnaingiza keki. DJ, naomba uwalete. Wanapendeza hao.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always in time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. This miracle stand up your feet and say, we testify, we celebrate. For all you've done, testify, Lord. Come, allow you to come and my shame.
Amina, tunaweza tukaketi. Sasa unamwona mgeni rasmi? Si unaona mgeni rasmi? Ehe, tunaanzia kwanza kwake, si ndio? Baba mgeni rasmi, utatukatia keki yetu kwa gharama ya shilingi ngapi? Kutukatia keki yetu. DJ.
Mimi ni mchungaji, siwezi nikakata keki watu wakaanza kula bila maombi. Naomba tusimame tuiombee keki, si ndivyo jamani? Au nataka kula bila nani maombi? Mimi naiombea isikate.
Baba wa uzima, Jehova Mungu wa milele, na kushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo ni kwa ajili ya utukufu wako, ni kwa ajili ya baraka zako. Vijana wanaohitimu tunafurahi wamehitimu salama, lakini mbele yetu pana keki hii. Naomba Baba, naitakasa na kuikomboa kwa damu ya Yesu, ili kila atakayekula apate afya ya kiroho na kimwili. Ninabariki na kuikomboa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amen. Mbarikiwe.
Amina.